Yes, Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu amenipa kibali wakati huu kuweza kuzungumza na wewe kwa habari ya manabii wa uongo. Na hili swali nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana. Yawezekana hata wewe ambaye unanitazama pia una maswali kama hayo ama unajiulizaga swali kama hilo kwamba nitawezaje kujua nabii wa uongo? Na mimi pia nikuulize kwamba utawezaje kujua nabii wa uongo? Kwa kawaida hivi ni ngumu sana kumjua nabii wa uongo kwa sababu wote wanatumia Biblia, wote wanatumia jina la Yesu, wote wanasimama kwenye madhabahu ile ile madhabahu ambayo mtumishi wa Mungu wa kweli anaisimama, na ndiyo hiyo hiyo manabii wa uongo pia wametengeneza madhabahu za mfano wa madhabahu za Mungu, na wao wanasimama kuhubiri kile kile ambacho manabii wa ukweli wanakisema. Sasa utawezaje? Hilo ndio limekuwa swali kwa watu wengi sana, utawezaje? Ukija kimaandiko, Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Lakini sasa ukianza kufuatilia matunda ni yapi, utakosa. Sasa mimi nataka nikwambie jambo fulani hapa kwamba ni njia rahisi sana kujua nabii wa uongo. Ni njia rahisi sana kumjua mtumishi wa uongo. Ni njia rahisi sana kujua kwamba huyu mtu si mtumishi wa Mungu. Ni njia rahisi sana. Kitu cha kwanza, ukiwa mtu wa rohoni, mahali popote utakapokanyaga utasikia roho inakwambia hapana, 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 hapa si mahali pake. Yaani utaona tu. Umeona? Lakini hiyo haitoshi. Matunda ambayo Mungu anayazungumza, matunda ya kuwatambua manabii wa uongo, acha nikupatie ni matunda gani. Nataka tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3, tuanzie na mstari wa 2. Nataka uyasikilize haya maneno ya Mungu na uyaelewe haya maneno ya Mungu. Katika hayo aliyoyasema mtumishi wa Mungu Paulo, utagundua ndani kuna nini. Utagundua kitu cha kwanza kumjua nabii wa uongo ni ushuhuda wake, maisha yake, mfumo mzima wa maisha yake. Utagundua huyu ni nabii wa uongo. Cha kwanza, nabii wa uongo hana hofu na Mungu, hana hofu na dhambi. Yeye atafanya yote tu kwa sababu anajua siri ya utumishi wake. Anajua kabisa, hapa mimi natafuta pesa, hapa mimi natafuta tu maisha yaende. Kwa hiyo ukimwambia habari ya dhambi hawezi kukuelewa, hawezi kuacha dhambi. Ndio utasikia sijui mara mtumishi wa Mungu amebaka. Mara mtumishi wa Mungu amepatikana akiwa anakunywa pombe. Mara mtumishi wa Mungu si kapatikana kwa mganga. Mara si mtumishi wa Mungu kapatikana wapi. Hivyo ni vitu vitakujulisha wewe. Yaani matunda ni matendo ya mtu, matendo ya mtu. Hayo ndio yatakujulisha huyu ni nabii wa Mungu ama huyu ni nabii wa kweli. Sasa twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza na sura ya 3, Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 2. Twende pamoja na ninaamini kwamba utalielewa neno la Mungu. Sio mimi ila ni neno la Mungu. Biblia inasema hivi: basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Namba 1. Imempasa askofu. Askofu ni nani? Askofu sio yule tu. Maana ya askofu Kwanza, maana ya askofu, maana yake ni kiongozi, ni kiongozi wa makanisa, ndio maana halisi, ama mwanzilishi ama msimamizi wa kanisa, huyo ndiye anaitwa askofu. Kwa hiyo sio lazima tu uwe na makanisa ndio uitwe askofu, ila wanatumia tu kwa sababu ya mfumo ulivyo kwamba ni mwanzilishi ama msimamizi wa makanisa ama kanisa fulani. Lakini hapa hiyo inaitwa kiongozi. Nataka kuzungumza juu ya kiongozi. Mtumishi wa Mungu yoyote, awe nabii, awe mtume, awe mwinjilisti, awe mchungaji, awe mwalimu, huyo ni kiongozi. Sasa hapa nataka kuzungumza tabia za kiongozi, na hizo tabia ndizo zitakujulisha nabii wa uongo, kwa sababu ushuhuda wao, maisha yao, si tunaishi nayo mtaani, si tunasikia sifa zao mtaani. Yes. Anasema basi imempasa askofu awe asiyelaumika. Ukisikia mtumishi analaumika sana, mara mtumishi sijui ni mtumishi anaitisha watu mapesa mengi ndio akuombee, mtumishi hauwezi kwenda pale kuombewa mpaka uwe na kitu fulani. Ukisikia lawama ya kitu chochote mtaani, ujue kabisa, weka question mark. Kwa nini uwe mtu wa kulaumika? Of course hauwezi kushindwa kulaumika na binadamu, lakini wanakulaumu kwa kupitia nini? Wanakulaumu kwa matendo mema ama wanakulaumu kwa matendo mabaya? Namba 1, asiwe mtu mwenye kulaumika. Askofu asiwe mtu basi anasema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Namba 2 sasa, mume wa mke mmoja. Mume wa mke mmoja. Kisikia kiongozi yoyote ana wake wengi, kiongozi yoyote ana mademu wengi, ana wanawake wengi, kiongozi ni mwingi mwingi sana, mara kalala na huyu, kalala na yule, kampa mimba huyu, kampa mimba na yule, automatically anza kuweka question mark, kwa sababu nyuma ya hicho kitu sio tabia tu ya kawaida. Nyuma ya hicho kitu kuna maagano. Kuna wengine wameingia kwenye huduma kwa maagano kwamba wewe tutakupatia upako, lakini kazi yako utakuwa ni kulalalala na mabinti ovyo ovyo, ni kulalalala na wanawake ovyo ovyo. Hayo ni maagano. Nakupa pattern hiyo, nakupa siri ya utumishi. Watu wana maagano. We kazi yako utakuwa ni kupatiana mimba ovyo ovyo kwa mabinti, na kupitia zile mimba unawapatia wale mabinti, sisi tutakuwa tunazifuatilia zile mimba. Wengine mara inaingia roho ya kutoa mimba, wengine inaingia roho ya kuua watoto. Kwa hiyo sisi ndio zitakuwa kafara zetu. Mtu kapewa mimba na mtumishi wa Mungu, alafu nasikia tu anaichomoa. Sio yeye, kuna roho inayomsukuma achomoe hiyo mimba. Anasema mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, mtu anayependa watu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, mtu anayeweza kufundisha dhambi, akafundisha madhara ya mambo mengi kwa watu, kwa nini, kwa washirika, asiyekuwa muoga kukemea dhambi, mfundishaji mzuri. Watu wengi sana siku hizi, watumishi wengi siku hizi hawapendi kufundisha dhambi kwa sababu wanajua wao wenyewe pia wako hivyo, wao wenyewe pia wanaishi hayo maisha. Kwa hiyo hawezi kukufundisha about dhambi. Kwa nini anakufundisha about dhambi wakati yeye mwenyewe anachapa? Na kwa nini awafundishe dhambi wakati kuna watu wenyewe wengine umo umo kanisani ameshalala nao? Kwa hiyo shika hiyo. Nataka uelewe neno la Mungu. Nataka uelewe neno la Mungu vizuri. Nataka uelewe neno la Mungu vizuri. Usiwe mtu wa kulukaluka tu kwamba atajijua tu na maisha yake. Mimi cha msingi ananiponya, ananiombea. Wewe sikiliza. Alivyo baba ndivyo na kondoo alivyo. Alivyo mchungaji ndivyo na kondoo alivyo.
Kwa hiyo ukikaa kwenye madhabahu fulani ambayo ina maagano fulani.